Yasemekana kuwa Shungwaya ndicho kitovu cha watu waishio Giriama katika janibu za pwani ya Kenya na wanaojulikana kwa jumla kama Wamijikenda. Yaaminika kuwa bado wakiwa Shungwaya walimuua Mgalla mmoja mwenyeji wa Shungwaya na kitendo hicho kiliamsha hasira kali za Wagalla hata ikawawia vigumu Wamijikenda kuishi kwa usalama pamoja na ndugu zao hao. Hata hivyo, Wamijikenda hawakugura mara moja wala wote kwa pamoja, bali walihama katika vipindi tofauti na katika makundi madogo madogo. Kila kundi lililofika Giriama lilijenga kaya au mji wake. Kwa jumla walihama kwa makundi 9. Vilevile Wamijikenda walihama na figo yao ambayo ilifukiwa na viongozi wao katikati ya kaya zao palipokuwa na msitu mdogo. Hakuna ajuaye hasa mahali ilipofukiwa ila wazee hao waliopenda kufanyia baraza mahali hapo. Mnamo mwaka wa 1870 Mzee Menza na mkewe walibarikiwa kufungua kizazi kwa kupata mtoto wa kike waliyemwita Mekatilili. Walimlea vizuri na alipoanza kuzungumza alionyesha dalili za kuwa na kipawa cha pekee. Kwanza, alipenda kujua kila kitu kilichoihusu jamii yake, na pili, alichukizwa sana na kiumbe aliyemdhulumu kiumbe mwenzake. Kwa mfano, aliwaonea vipepeo imani walipoliwa na ndege. Tena alizipenda sana mila na desturi za watu wa jamii yake, yaani Wamijikenda. Siku moja baada ya Mekatilili kufikia utu uzima, mama yake alimwita chemba akamwambia, "Mwanangu, sasa umeshabalehe, nami ningependa kuwaona wajukuu wangu kabla sijawafuata wazee waliotangulia. Waonaje tukikuoza? Mimi na baba yako tumepata mume ambaye ni kufu yako kabisa. Ninaelewa maana hizi ni desturi zetu, lakini ningefurahi zaidi kama mngeniruhusu nichague mume ninayempenda." Binti alimjibu mamaye. "Mnazi na uwe mrefu huyumba kufuata upepo," mama akamjibu. Tangu hapo binti akawa hana la kujibu ila kukubali. Siku ya harusi watu wengi walihudhuria na wakastarehe kwa tembo la mnazi ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa wingi. Jioni hiyo Mekatilili alichukuliwa na mumewe Masendeni karibu na mto wa Sabaki. Ikawa hangeonana na wazazi wake kila siku kama ingalivyokuwa mapenzi yake. Wakati huu kote nchini Kenya kulikuwa kumejaa wageni, wengi wao wakiwa walowezi na watawala wa kibeberu. Walikuwa wameanzisha mashamba ya mikonge, kahawa na chai. Walihitaji watu wa kupalilia mashamba yao hayo. Hata hivyo, Waafrika hawakuwa na haja ya kulima wala pesa. Hata walipolima ni kwa minajili ya kubadilishana mazao na kula. Iliwabidi wazungu kutumia mizungu ili kuwashurutisha Waafrika kuwalimia. Baadhi ya mikakati waliobuni ni kuwateka nyara watu barobaro na kutoza kodi. Ni katika harakati kama hizo ambapo mumewe Mekatilili alitekwa asirudi tena kwake. Wakati huo huo, wazazi wa Mekatilili waliaga dunia. Mambo haya yalimpa Mekatilili msukumo. Baada ya muda wa kuomboleza kuisha, alijiunga na wazee wapigania ukombozi, mmoja wao akiwa Wanje, kakaye mumewe. Aliwaunganisha wanawake na kuwahimiza wasiige mila na desturi za kizungu. Aliwahutubia wanaume na kuwakumbusha kuwa ilikuwa lazima wailinde nchi yao. Siku moja alishikwa kwa kuwalisha watu kiapo. Alipelekwa bara Kisii, mbali kabisa na kwao. Yaani Alipelekwa magharibi mwa Kenya na akatiwa kizuizini pamoja na Wanje. Kumbuka Wanje ni kakaye mumewe. Hata hivyo, walifaulu kutoroka na kwa muda wa siku ayami walipitia kwenye mabonde na milima, misitu na nyika hadi wakarudi Giriama. Mabeberu walikasirika sana. Hata hivyo, walikuwa wamechelewa. Katika safari yao kurudi Giriama walifaulu kuhubiria wengi dhidi ya mgeni. Vita vya ukombozi vilikuwa vimeshika. Asante kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.